Stephane Aziz Ki, magician mwenyewe, ameamua kwenda
Master Key na msimu huu amezitwanga sana penalty kwa ubora mkubwa.
kwenye hatua kama hii. Penalti yake ya mwisho alikosa dhidi ya Mamelodi Sundowns, dhidi ya Ronwen Williams. Leo ni dhidi ya Mustafa.
Yuko Master Key Stephane Aziz Ki, mpira kwenye Master Key, oh! Amekosa tena Stephane Aziz Ki kwenye big moment, penalty ya kwanza ambayo ingetengeneza confidence anaipoteza. Alimuona kamibia pale Mustafa. Oh.
Line upande wa kushoto ule ule, ameziba macho Nixon Kibabage. Mustafa anawaambia bado si kwenye dakika za kawaida tu, hata kwenye dakika hizi nina uwezo wa kufanya. Penalti ya kwanza amesave. Kwa upande wa Azam wamemtuma nahodha wao enzi za timu ya vijana.
Yuko pale Adolf Mtasingwa, mpira kwenye kidoti, pressure inashuka inapanda. TT Adolf Mtasingwa, oh! Good penalty, kamba imekaa, amemchungulia goalkeeper Djigui Diarra, alikwenda right vizuri kabisa, upande sahihi, lakini power shooting fantastic.
Yasa amekandamiza chini kwenye eneo sahihi na alikaenda kumshinda mlinda mlango. Anasali na kuomba, tayari ameenda kumpa wasaa Joseph Guede kwenye penalti za mwisho. Hatua kama hizi alifanikiwa kufunga Joseph Nadu Guede dhidi ya Mustafa, nyota kabisa.
Macho yote kwa Joseph Guede, wacha tuone Joseph Guede again anaokoa mkwaju wa penalty. Mustafa, kidole juu, kidole juu, amekuwa bora sana katika mchezo. Joseph Guede alipiga ile ya kudash, lakini wapi.
Alimuibia akachagua kupeleka kushoto, amemfanya Walter Allison achuchumae. Ni penalti ya pili Yanga wanakosa kutokea Khartoum. Amada, tabasamu linaonekana jukwani. Huyu ni kipa ambaye alianza, lakini huyu anakuja kumaliza. Mohamed Mustafa leo ni dhidi ya Djigui Diarra kwenye mkwaju wa pili.
Ashi Muibwe, ofisa habari wa Azam, yuko pale katika nafasi ile. 1 2 3, Sidibe! Oh! Imekaa ndani ya kamba, bomba kali kweli kweli. Djigui Diarra split baada ya shuti la Sheikh Sidibe, power shooting. Oh! Amemhamisha mtaalamu Djigui Diarra.
Alianza Pascal Msindo, yeye akaja akaingia akapiga pale pale alipoama Djigui Diarra. Azam FC wakiwa wanaongoza penalti mbili zote zimetikisa nyavu.
Zizi wa Ivory Coast, fundi wa kandanda, alizaliwa kufanya kazi, ataifanyaje? Pacome Zouzoua! Wow! Hivi ndivyo mafundi wanavyopiga penalty. Ivory Coast amemkandika kweli kweli, mkando mzito na amempoteza Mustafa Mohamed. Wow, just wow, good penalty.
Alimuhamisha akamtupa kushoto, lakini akaipiga kulia. Mguu
Nyeupe kwenye kidoti cheupe. Jason Fuentes Mendoza imekula mtambao wa panya, imehit crossbar, amepoteza mkwaju wa penalty. Jason Fuentes Mendoza pale Instagram ametulia, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Azam, imegonga
aliupiga kwa chini ukanyanyuka, licha ya kwamba ilikuwa inaonekana mbali kwenye eneo la Djigui Diarra. Aya, ndicho anachosema Zaka za kazi. Na sasa ni Yao Kouassi Attohoula anaweza kusawazisha.
ni Yao Kouassi. Yao Kouassi, hii ni penalty, ukome kunizoea. Amekohoa shuti kali kweli kweli. Oho, oho, Yao Kouassi Mustafa, where to go, no space for him. Angefikaje pale James?
Tayari wana penalti nne Yanga, wamepata mbili, wamekosa mbili, lakini kwa upande wa Azam FC wamepata penalti mbili na wamekosa moja. Jibril Sila nini anaweza kwenda kufanya?
Mashabiki wa Yanga wanamuomba malaika wa heri apite, labda Jibril akose au vipi? Jibril Sila nje, wamelevo katika kukosa mikwaju ya penalty. Jibril Sila anaunyanyua uwanja wa Amani, atmosphere inabadilika, wananchi wananyanyuka wakitengeneza matumaini. Zanzibar ni Dream Island, ni Dream Island. Amepiga mkwaju wa penalty na kwenda nje, 2-2.
Anayefuata sasa ni Captain Fantastic Bakari Nondo Mwamnyeto. Jibril Sila ameenda kukosa. Bakari Nondo Mwamnyeto dhidi ya Mohamed Mustafa.
Bakari This is how captain does always. Beka anapiga penalty kibabe kweli kweli, ushinga mkononi. What a penalty, what a penalty take. Ooh, James, hii ni maridadi.
Kwa kimo chake, nguvu alizonazo alipochagua kukandamiza. Sasa ni Djigui Diarra kwenda kuamua kama Yanga wanachukua mara ya nne. Ni Mali dhidi ya Ivory Coast. Mali, lakini ni katika uwanja wa New Amaan Stadium.
Kipre Junior!
Ameweka.
Ngoma inaanza upya. Ngoma inaanza upya. Kipre Junior, attacking midfielder wa Azam, alimchungulia Djigui Diarra akampigia pale pale karibu na aliposimama.
Hii ndio ile kidole kwa kidole.
Screen protector, screen protector akatoka katika njia.
Mpaka sasa penalty ni 5-5.
Penalty ya sita ile.
Kiungo wa Uganda the Cranes Khalid Aucho
Ukiona Yanga imetulia kama maji ya mtungi kwenye midfield, ujue Dr. Khalid Aucho yupo. Aucho ni daktari wa football, anachoma sindano za moto kweli kweli, na lazima uwe mtulivu. Alivyotulia midfielder bora kabisa Afrika, Dr. Khalid Aucho ametibu na ameweka kambani.
alimtupa hapa kwenye uwanja wa Amani kwenye nafasi ya kuongoza zaidi. Edward Charles Manyama na matumaini,
Hii inaweza kuwa ni penalty ya kuamua. Yuko pale Edward Charles Manyama, atatupa minyama. Edward Charles! Finally ni tafu kweli kweli. Weka kambani, amemwangalia Djigui wapi au
bila presha, bila papala, amechagua kupiga upande wa kushoto wa Djigui Diarra na amemtupa hapa. Ni mpaka ajulikane nani mbabe, nyota wa kikosi cha Chipolopolo Boys, timu ya taifa ya Zambia.
nani atalia? Kennedy Musonda, nyeupe kwenye kidoti. Musonda, let us see. Musonda! Good penalty. Mustafa Muhammad, no way, no way. Asingeweza kudaka ile. Mateso ni makubwa kutoka kwa Kennedy Musonda. Amempeleka market, ni neno maarufu hapa Zanzibar, ardhi tukufu. Wow, penalty nzuri ya saba kwa Yanga wanapiga.
Ni huyu hapa Faisal Salum Abdallah, nyota yake inataka kuonekana hapa kwa ubora na uwezo ambao ameuonesha kwa kuwaleta hapa penalti ya maamuzi dhidi ya kipa wake wa zamani Djigui Diarra.
Oho, wacha tuone Faisal leo amejua pa kupiga sahihi. Fei Toto Zanzibar finest Faile Sufa akamwambia kimya, mieka mieka mieka, unajua mieka hiyo, kimya.
Oh, leo amewanyamazisha. Yeah. Penalti ya mwisho aliyepiga alikosa, alipiga upande huo dhidi ya Simba, lakini leo dhidi ya Yanga, dhidi ya kipa wake ambaye anamjua zaidi Djigui Diarra, anawanyamazisha uwanja mzima mashabiki wa Yanga. Abada anarekodi na kuchukua kumbukumbu kwa simu yake, lakini ile furaha ya mwanzo haionekani. Ni huyu Ibrahim Bacca.
Wacha tuone Ibra Bacca, kamanda huyu ameenda mbali kweli kweli. Walinzi wao wanatandika mikwaju ya moto, hawana ile ya kuremba. Mwana FA naye anachukua kumbukumbu. Ibra Bacca, Ibra Bacca, mpira umeota mbawa, ni kama aliyotokea dhidi ya Mamelodi. Kosa mkwaju wa penalti katika ardhi ya nyumbani. Oh.
Nafasi nyingine kwa Azam FC baada ya Ibrahim Bacca kupiga mnazi ule tunaita. Sasa Babu Zaka amenyenyuka na anapiga dua.
Zaka amenyanyuka.
Hapa ni dua za Tabora na Mbeya. Lusajo Mwaikenda ndio mwenye nafasi
Nafasi ya dhahabu kwa Azam. Presha inapanda kwa mashabiki, watu hawezi kukaa, hawezi kusimama, kasoro kwa kulala hakupo hapa. Lusajo Mwaikenda, Djigui Diarra again, he zero, anaiokoa Yanga katika mdomo wa mamba. Ni kama alikuwa kwenye mdomo wa mamba hivi, manake angeweza kumaliza Lusajo Mwaikenda, lakini Djigui amedaka penalty ile. Oh, game on.
kwa mguu wa kulia, penalti ya maamuzi, lakini Djigui Diarra yuko pale tena kuliokoa jeshi la kijani na njano. Zaka anasikitika tena kwa mara nyingine. Ni Jonas Gerald Mkude tena,
Mfalme wa dimba la kati Jonas Mkude, Mkude Jonas! Wow, imekaa ndani ya kamba. Alizaliwa kucheza midfield kama holding, mtu hatari, mwamba huyo wa Kinondoni.
Tony Legend.
Jonas, dashi nzuri ameweka pale pale ambapo alikwenda Mustafa, lakini no way for him.
Jonas Gerald Mkude anaiweka kwenye kamba, anamnyanyua Clement Mzize na Maxi Mpia Nzengeli, legend wa Kinondoni huyo. Lakini Nado Idi Selemani ndio anaenda kupiga kwa upande wa Azam FC. Akikosa ni Yanga wanachukua, lakini akipata tunaendelea kwenye hatua nyingine. Djigui Diarra dhidi ya Idi Selemani Nado.
Usiku wa ndoto, Dreams Night. Nado! Finally! Finally! Yanga ni machampion. Djigui Diarra amechanganyikiwa kwa raha. Mtoto mdogo huwa halali na pesa. Idi Nado amepaisha mpira huu. Mpira umekwenda Mwembeladu, labda umekwenda Chake Chake. Wananchi wamefurahi. Master Stephane Aziz Ki, ardhi tukufu, mji wa mali kale, mji wa kitalii. Zanzibar imekuwa ni ya kijani. Penalty, kila timu ikipiga penalty 9, lakini mwisho wa siku Idi Selemani Idi Nado ameiua mechi. Djigui Diarra analia kwa furaha. Sio kila kilio ni uchungu. Hapa ni furahi. James Samuel, Miracle Night, Dreams Night ndani ya Zanzibar. Finally done. Zaka is crying, Azam is crying, Tanzania imefurahi, Yanga imefurahi. Hapa kimeumana na hapa imemalizika. Kofia hiyo ya Zaka inaondoka.
Zaka akatukatie klipu.
Oh, ni Yanga again.
Zaka atatukatia klipu hii. Ni Yanga kwa mara nyingine tena wakichukua ubingwa huu. Ni Jonas ameuchukua ubingwa akiwa na klabu ya Simba mara kadhaa.
Jonas.
Alichukua pale Dodoma wakiwa na Mbao, akachukua kule Sumbawanga wakiwa kombe hili mara nyingi. Yanga wamechukua mara 4, lakini na Jonas Gerald Mkude amechukua mara 4 na timu mbili tofauti. Idi Selemani Nado, usiku wa kutisha, inawezekana akawa anawaza zaidi kuhusiana na penalty